Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imefuta mfumo wa kutoa vocha kwa wakulima kupitia mawakala binafsi na badala yake imeamua kutumia kampuni ya serikali kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za eneo husika.
Uamuzi huo wa serikali umetangazwa na naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha wakati wa kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji mjini Dodoma. Tuungane na mwandishi wetu Victoria Patrick kwa taarifa kamili kutoka Dodoma.
Ni kweli kwamba utaratibu wa vocha kwa heri umelalamikiwa kwa muda mrefu. Serikali imepokea malalamiko hayo, tumefanyia tathmini, kwa hiyo hatutakuwa nao.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa katika kikao cha kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi mara baada ya wajumbe wa kamati hiyo kuhoji juu ya ucheleweshwaji wa pembejeo za kilimo, utapeli na udanganyifu unaofanywa na baadhi ya mawakala.
Kosa pembejeo kwa mazingira tulionayo sasa hivi, hakuna njia ya mkato, unaingiza nchi kwenye janga la njaa kwa makusudi. Mimi naweza kusema nikazungumza mpaka pale kwenye vikao vya Bunge, hatuwezi kwenda na uzalishaji ya trendi ya tani hizi milioni 16 kwa pembejeo za shilingi bilioni 20. Never. Hicho kitu.
Baada ya hoja hizo, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Tate Ole Nasha akatoa ufafanuzi na swala zima la kufuta utaratibu wa zamani.
Baada ya mfumo wa vocha kutumika kwa muda sasa nchini, tumebaini kwamba ulikuwa na mapungufu mengi. Kwanza tumegundua kwamba ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa unaruhusu watu wachache kuweza kunufaika. Yaani kimsingi ulikuwa unafanyika wizi mkubwa kwa kutumia mfumo wa vocha. Sasa utaratibu ambao tunauleta, ambao lazima nikiri kwamba haujakamilika, uko katika dakika za mwisho za kukamilika, ni kwamba sasa tunatumia kampuni yetu ya taifa ya mbolea inaitwa TFC, kwamba wao ndio sasa wanakuwa na jukumu la kusambaza. Lakini ili kuondoa uwizi na udanganyifu tutaunganisha nguvu za TFC na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika ngazi za wilaya na halmashauri, ambapo kule ndio kuna wakulima kwa wingi.
Katika kikao cha kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi, wajumbe wa kamati walitaka kujua hatima ya wananchi walioharibiwa mazao yao na tembo na kubaki bila chakula, huku serikali ikisisitiza marufuku ya kuomba chakula cha njaa.
Tembo wote wamehama kutoka porini, wamevamia Serengeti, wameenda maeneo ambayo walikuwa hawaendi, wamesambaa vijiji vyote vya Serengeti, wamekula chakula chote.
Lakini tembo wale wakati wa masika wanatoka kwenye Selous, kutoka Selous ambako ni zaidi ya kilomita 80. Hawa watu wanaitwa jamani, mkuu wa wilaya hawa. Watu wanaogopa kutumbuliwa. Hawa ripoti hawasemi kabisa, hawasemi. Yaani unaenda kumlalamikia mkuu wa wilaya, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, mbona hili usemi? Anasema haliko kubwa kwenye extent hiyo.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.